Mtaalamu kafika huko?
Mtaalam kashafika na kashachafua, huwezi amini.
Mungu wangu, Mungu wangu, mtaalamu hana baya.
Hana baya ndugu yangu. Uko poa?
Niko poa, za wewe?
Fresh kabisa. Tulikuwa tunagusa ngoma yako na Nandy hapo tukasema ni bonge moja la jama. Hongera sana pia.
Yes, asante sana, asante sana.
Unazungumziaje mapokeo yake? Kwa sababu nimeona tayari ilikuwa namba 7 kwenye trending before tujaingia hewani.
Sasa hivi iko namba 6 kama 5 kama sikosei. Na imeshafikisha viewers kama 170,000.
Ah, noma. Ah, noma. Unaendesha gari alafu hujafunga mkanda.
Nimefunga mkanda, nimezima gari.
Alright. So unasikika moja kwa moja kupitia 92.9 Mega FM Arusha na Watanzania wanakusikiliza. Umezungumzia mapokeo kama ngoma imepokelewa vizuri sana.
Yeah.
Kuna audio clip ambayo ilisambaa sana. Ile ilikuwa mmeplani ambayo ilikuwa inaonyesha kabisa kwamba wewe unazungumza mambo ya issue za mtaalamu na kama watu kama kina Nandy wao kwa nini wao wanafanikiwa alafu wewe unafeli. So ilikuwa ni plani kwa ajili ya kuboost ngoma, right?
Hapana, ile voice kiukweli mimi sifahamu. Na sifahamu, sijui ni ipi, umenielewa, ni nani pia simjui. Umeona bana.
Kwa maana kwamba ile sio sauti yako.
Kwa hiyo mimi sema ngoma kwa sababu sio sauti yangu. Wewe Hazuu unanijua mimi sauti yangu. Wewe ukiisikia ile voice unanisikia mimi mwe.
Ah, inabidi nirudie.
Isikilize tu tena, yani isikilize tena kwa makini. Yaani sio mimi.
Alright. Afu kakako naye akaipakaza kwamba ni wewe Idris Sultan.
Yule sio mimi. Sasa Idris si kama hayuko sawa kidogo. Idris kuna muda anakuwaga mwezi mchanga. Alafu si ndo tunaelekea huko kwenye tumetoka juzi tu mwisho wa mwezi.
Alright. So kufanya kazi na Nandy, why Nandy na sio mtu mwingine kwenye ile project, na Nandy ni mtu wa namna gani pia kwenye kufanya naye kazi?
Yes. Oh, Nandy ni msichana ambaye anafanya vizuri sana kwenye tasnia ya Bongo sasa hivi. Yaani ukiongelea katika mabinti wanaofanya vizuri sasa hivi, wa kike, wasichana wanaofanya vizuri, huwezi kumkosa Nandy kwenye list. Na kama atakuwa amekosekana basi huyo mtu list yake haijakamilika, haijakaa sawa, haiko sawa, inawalaki.
Yeah. Alright.
Nandy anafanya vizuri sana, anajituma. Nandy anapambana kama mimi ninavyopambana. Kwa hiyo ana energy. Kwa hiyo hata kufanya naye kazi nimeona kwamba ni kitu kizuri kwa sababu najua tutafanya kitu kitaonekana, kitu kitakuwa kizuri.
Alright. Okay.
Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo tume collaborate kwa sababu pia ni kutokana na jinsi ambavyo tumekuwa wote tunafanya kazi, tuna click, tunaelewana.
Mna click. Yeah.
Lakini pia Nandy ndo amesababisha mchongo mzima wa mtaalamu kukamilika. Kwa hiyo yeah, shout out to her.
Oh,
Namshukuru sana ni na
what do you mean? Unamaanisha yeye ndo amelipia na kila kitu nini?
No.
Ah.
Naongelea kwamba yeye mimi nyimbo nimeikuta imeandikwa kila kitu. Yaani kama vitu tumerekebisha ni vichache.
Oh.
Ngoma ameisikia lakini akaona Lulu ndo ana fit kwenye muziki huu.
Okay.
Anaambia kwamba kuna ngoma ni kali, kwa hiyo ukikaa wewe itapendeza. Kwa hiyo I was like okay. Na niliposikiliza nikaona ni ngoma kali, mtu kukupa hit. Na yeye ni msanii, unajua it's not a joke, eh?
Yeah. Yeah, it's not a joke.
Angeweza kuitoa ikawa tu ni ya kwake, lakini she was like, hapana Lulu, mimi nimeona huu ndio muziki wako. Na ukiangalia mtaalamu ndio nyimbo zangu jinsi ambazo mimi natoa na mashabiki zangu wamenizoea katika aina hiyo ya muziki. Kwa hiyo yeah, mimi nilivyoona yeye alinipa tu, lakini wala hakuwa na shida kwamba lazima unishirikishe. But mimi nikamwambia wewe ukikaa itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Okay.
All right.
Safi. Mimi nataka kuuliza swali hapo.
Yeah.
Umesema kuhusiana na ile voice note ambayo ilikuwa imetembea sana, ile audio, kwamba wewe unamzungumzia Nandy na mambo ya mtaalamu vipi, umeikanusha kwamba sio wewe. Sasa mimi nataka kufahamu kwamba idea ya ngoma imekuja baada ya hiyo audio kuvuja, mkasema tupite nayo kama kiki, ama inakuwaje?
No, ile idea tulikuwa nayo ni muda. Kwa hiyo vilivyokuja hivi vitu vya mambo ya mganga sijui
Mm.
inatokea nini na nini, then tukaona why not tusitoe ile project ambayo tuko nayo, kwa sababu kiukweli hata Nandy mwenyewe unajua hata alipanic.
Mm.
Lakini baadaye alipokuja kuona akaona kabisa ile sio mimi. Yaani kwa mtu ambaye ananijua, Nandy ni rafiki yangu, kwa hiyo ananijua kwamba huyu ni Lulu, huyu sio Lulu, lakini yule sio mimi, ni mtu alikuwa na nani zake.
Okay.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu, nilikuwa na kitu ambacho kinaendana na iko kitu ambacho kimevujishwa. Kwa at least hata
Kwa hiyo mtu huyo ashukuriwe.
Lulu Diva, hii ni ngoma ya pili ambayo unaongelea upande wa pili. Upande wa pili tunasemaga si Wanyamwezi ni upande wa giza, kwa sababu upande wa mwanga tunajuaga ni kwa Mungu. Jini kisirani, mtaalamu huyo hapo, niambie, niibie siri. Ushawahi kwenda kwa mtaalamu kwa ajili ya jambo lolote, ama ulishawahi kutamani kwenda kwa mtaalamu kwa ajili ya jambo lolote kuweka mambo sawa?
Mimi nishawahi kwendaga kwa mganga. Siwezi kusema kwamba sijawahi kwenda kwa mganga, mwana nitakuwa ni muongo.
Okay.
Na ni vitu vya kawaida sana kwa watu kwenda kwa waganga, si kwenda kwa nini. Kiukweli nilienda kwa mganga na nilienda kwa mganga kutokana na matatizo. Mamangu alikuwa anaumwaga sana kabla hajafariki.
Pole sana.
Kwa hiyo unajua mtu akiwa mgonjwa mnapitia kwenye, yani chochote kile utakachoambiwa, mkishafika ile hatua ya kukata tamaa.
Yeah.
Hata uambiwe kwamba jamani nenda kachukua mavi ya ng'ombe, ukichukua yale mavi ya ng'ombe uyasage alafu umnawishe nayo. Unafanya. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo mimi nilienda, niliambiwa mamangu atapona, nipeleke vitu tumsaidie mama. Kweli nilienda nikafanya dawa, nikafanya nini, lakini haikuwork out, na ndio maana hata sina imani na hivyo vitu, kwa sababu nilipoteza hela, nilitumia hela hivyo. Lakini kuna watu wengine wanasema kabisa kwamba mimi nilienda na nilifanikiwa na wanaamini. Mimi naamini sana kwenye kuomba dua na kufanya nini. Kwa hiyo hata ninapoimba kama vile jini gani, jini gani mimi nilivyoimba ni kwa sababu ni kweli watu wanapandisha mashetani. Mtu kupandisha mashetani ni vitu ambavyo vipo hata tukiwa mashuleni unakuta kuna watu ambao wao wana mashetani, wanasema wanapandisha mashetani, in which mimi sijawahi kupandisha mashetani, kwa hiyo mimi sijui, lakini nimeshawahi kuona.
Yeah.
Kwa hiyo na ni vizuri ukiimba vitu ambavyo vinaonekana au vipo katika jamii. Mimi naimba vitu ambavyo tunaviishi. Mtu atasema mimi sijawahi kwenda kwa mganga, mimi kwa mganga nimeenda.
Okay.
Nimeenda na ninajua zile tunguli unafanya nini, unafanya nini, najua kwa sababu nilienda nikiwa na shida na nilikuwa nahitaji utatuzi wa shida ya mamangu.
Safi.
Na azimio ukiamua ni mzazi wako.
Mtoto wa Tanga wewe.
Ulishawahi kupata rafiki ukapata tetesi?
Na nilipokuwa pia mdogo mamangu alinipelekaga kwa mtaalamu anisaidie ili kusudi niache kukojoa kitandani.
Lulu.
Sawa.
Ulishawahi kuwa na rafiki ukapata taarifa kwamba alishawahi kukuendea kwa mganga?
Yaani mimi hizo nazisikia sana hadi wa mahusiano, mtu unakuwa na mahusiano naye umeachana naye anakwenda kwa mganga. Mimi nishasikia hadi mtu na mahusiano naye tumeachana, kaniendea kwa mganga, yani ile kaonekana kabisa mtu kaenda kafanya vitu hivyo.
Lakini na uhakika sio Rich Mavoko.
Lakini hivyo vitu vipo. Hapo sasa siwezi kuongea chochote kwa kweli.
Ndugu yangu. Mtaalamu imeenda.
Hii imeenda.
Asante sana kwa kushare na sisi Lulu Diva kutoka Dar es Salaam.
Asante sana ndugu yangu.